Salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu mpenzi mtazamaji, je, wajua kwamba jicho lina uwezo mkubwa wa kumpeleka mtu kaburini? Je, wajua sifa hii ya hasad ni katika sifa ambazo ni sifa mbovu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika kutuelezea hatari ya hasad akatufahamisha katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie. Mtume anasema, iyyakum walhasada fa innal hasada yakulu alhasanati kama taakulu an-naru alkhataba. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anatuambia akitutahadharisha juu la jambo zima la hasad, akituambia tahadharini na hasad, hakika hiyo hasadi hula mema yako kama namna ya kuni zinavuliwa na moto. Angalia hatari. Yaani Muislamu wafunga, waswali, watoa zaka, waenda haji, lakini kwa sababu ya kwamba wewe moyo wako tu una kitone cha maradhi haya, ikawa ni sababu ya kuharibu na kupomosha amali zako. Angalia ama ajabu ya mtu mwenye sifa hini. Ulama wanatuambia mwenye maradhi haya ya hasad sio kwamba yeye ana hamu yule ndugu yake aondokewe na neema aliyopawa na Mola wake, kwamba ile neema imjilie yeye. La hasha, yeye sio matamanio yake hayo. Mtu mwenye sifa hii ya hasad, maradhi yake makubwa ni yeye hana na ndugu yake asiwe nacho. Subhanallah. Yaani wewe huna na hutaki tu mwenzako awe nacho. Hii ndio katika maradhi mabaya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Al-Qur'ani Al-Karim, wataka kuhusudu watu kwa tulizowapa sisi? Usiwe na tabia hiyo, muombe naye Mungu akupe kama namna alivyompa yeye. Lakini utamuona mtu mwenye hasad, maradhi haya yeye hataki awe nacho na ndugu yake pia aharibikiwe. Ndio Mtume akatuambia al-ainu haqqu, jito lipo, jito lipo, na hili jito ni neema Mungu ametupa sisi. Katika neema kubwa alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jito. Mwangalie mwenzako anapokuwa kipofu na kuwa hali gani, basi jito lako litumie katika njia mzuri. Mtume Muhammad anatuambia katika hadithi nyingine kwamba jito lamtia mtu kaburini, al-ainu tadkhulu ar-rajula al-qabr, jito lamtia mtu kaburini. Yani wewe Mungu amekupa jito, lakini ulitumia kwa njia mbaya. Umwangalie mwenzako kwa nini labda amependeza, kwa nini Mungu amempa mwili mzuri, kwa nini Mungu amempa maisha mazuri, ikawa sababu ya mwenzako kuwa mgonjwa na kuingia kitandani na kufa kwa sababu ya jito lako. Na haya ni maneno Mtume katika hadithi nyingine. Mtume asema wingi wa watu wanaokufa baada ya kadari ya Mwenyezi Mungu na kadhaa yake wanakufa kwa sababu ya jito. Kisha Mtume katika hadithi ambayo kwamba tumeanza, Mtume amalizia hadithi akisema na jito la mtia ngamia katika sufuria. Umwangalie ngamia mwenyewe, mtu ana mfugo wake, wafuga mifugo yake kwa uzuri, ajitolea katika kuwalisha, uone ili kutia ajabu.
Ngali ngamia au ngamia ni mwenye kuanguka, iwe ni sababu ya kuchinjwa na watu kumla supu kwa sababu ya hatari ya jicho lako. Angalia hatari ya mtu hasad, kwamba yeye hataki tu awe nacho na mwenzake awe nacho. Hiyo ndo hatari yake. Angalia yule mmoja alipokuwa amejiliwa na mtu akamwambia, chagua kitu ambacho kwamba wewe waona kwamba mimi nikufanyie, lakini kwa sharti wewe ukichagua kimoja mwenzako nitafanya mara ngapi? Mara mbili. Angalia hatari ya mtu mwenye maradhi haya. Akawaza, akafikiria afanyiwe jambo gani ili mwenzake naye afanyiwe mara mbili. Mara moyo wake wa hasad ukamtuma katika kitu kibaya. Akamwambia yule aliyokuja kumuuliza, akamwambia naam, nimepata jambo la kunifanyia. Akamwambia hai, bismillah, niambie. Akamwambia nitoe jito moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni nini? Ili mwenzake tu atolewe macho mawili. Subhanallah. Ndio hasad katika ulama kutuelezea, ametuambia ni dhulma. Na katika hadithi iliyopokewa na Ibn Umar, Mtume anasema adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, dhulma itakwendea kuelea giza siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, tutumie macho haya ya neema aliyotupa Mungu kwa njia nzuri, na tusitumie jicho hili likatupeleka sisi kubandikwa majina hasad, tukabandikwa majina ambayo kwamba hatustahiki kubandikwa, kwa sababu ya wewe ulimi wako na jicho lako likashindwa kuelewa kwamba hii ni neema. Na kama tulivyosema, mwenye kuhusudu mwenzake ni kupingana na hikma ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpatia mtu yompa na hikma yake, na akimpoka vile vile yompoka kwa hikma yake. Ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukupa, elewa kuna siku yako umewekewa na wewe utapata. Usikate tamaa, lakini usimhusudu mwenzako katika aliopewa neema na Mola wake. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiza na kufuata. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuepuka maradhi haya. Mwenyezi Mungu atujalie macho yetu yawe ni macho ya neema na asiwe ni macho ya nekma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.